Yeah, hii ni Macho TV, YouTube tunapatikana Macho Media. Of course tuko leo na kaka yangu anaitwa Barakah Da Prince. Ni mtu ambaye kwa hakika kabisa anafanya vizuri katika game ya Bongo Flava. Bana Baraka, mambo vipi?
Haina noma, si mambo yanaenda.
Fresh as poa.
Yeah. Mungu anajalia.
E bwana, naona kidogo uko kimya hivi. Una mpango gani na game ya Bongo Flava?
Nimetoa nyimbo actually, nimetoa Nimekoma, ile inaendelea kufanya poa, imefanya vizuri, almost imeingia kwenye chart za radio zote na hadi imeweza kushika namba 1 baadhi ya radio kubwa kabisa, television kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaenda vizuri, sema watu wanajua siku hizi watu wamezoea back to back, unatoa nyimbo unatoa nyimbo, ambao mimi kidogo aga sio system yangu, lakini hivi karibuni pia tutatoa nyimbo nyingine.
Yes.
Kuna collaboration pia imetoka, nimefanya na Gentries na Songa, inaitwa Pub.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tupo, yani kazi zinatoka.
Okay.
Yeah.
Na mimi hiko ndicho ambacho nilichokuwa nakimaanisha ile back to back ile, kwa sababu kwa mziki wa sasa hivi unataka ukitoa ngoma basi utoe ngoma.
Yeah, sure. Utoe ngoma, sure.
Sasa ndio kitu ambacho nilichokuwa nakiuliza.
Sure.
Kwa kipindi ambacho huko kwa wakati huu una mpango wote wa kufanya album?
Of course niko katika maandalizi ya albamu yangu. Na sio tena kurecord, tuseme final version ya nini, ya mixing na mastering kwenye albamu yangu. Kwa nyimbo zote nishafanya collaborations zote ambazo nilikuwa nimeplan kwa ajili ya album.
Sawa sawa.
Kwa hiyo album ipo ready na ipo tu katika maandalizi ya mwisho mwisho, ambao nadhani mwaka huu mwishoni nitaitoa album yangu ya kwanza.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, mimi nakuombea kila la heri mwanangu, kwa sababu ni mtu ambaye najua unapambana vilivyo, na katika siri ya mafanikio ni kupambana, na moja kati ya vijana wanapambana vizuri basi ni Barakah Da Prince.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Naam, kwenye mahusiano kuna kipindi ambacho kulikuwa na migongano ya hapa na hapa, wewe na Naja.
Thanks. Yeah.
Sasa unaweza kuambia nini labda watu kuhusiana na jambo hilo au iko private sana?
Mimi na Najma kwanza ngono watu wasiwasi. Mimi na Najma hatujai kuvurugana kwamba tumegombana eti tumeachana, no.
Kweli kweli kweli.
Hatujai kuachana. Sema ujue watu lazima mtofautiane kidogo.
Sure.
Yaani mkisema nyinyi ni watu mnaishi tu bila kugombana means kuna something itakuwa ipo wrong.
Haiwezekani. Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo kukwazana sometime ina happen, labda mimi naweza nikaa nimekosea, makosa ya kibinadamu tu ya kawaida, ambao sio yale makosa ya kusema labda mnaachana au kwamba tumefikia tu tumesema tumeachana, no.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatujawahi kuachana, kwa hiyo tupo fresh kabisa.
Sawa sawa.
Na tunaishi kwa amani kabisa.
Nimekuelewa vizuri na kuna mtu mmoja mkubwa sana historically huko anakuambia kwamba ili maendeleo yaweze kutokea basi ni lazima migongano itokee.
Migongano itokee, sure.
Yaani mtakapogongana basi ndipo ambapo mnaweza kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah, kwenda nyingine.
Naam. Kwa wakati huu sasa tutarajie nini kwa sasa? Labda kuna hit nyingine ambayo unatarajia kuitoa ama labda unasubiri hiyo ambayo ulikuwa umeitoa iweze kusogea ndio ufanye kitu kingine?
Nadhani wiki ijayo from Wednesday nadhani nitatoa nyimbo mpya inaitwa Tutaheshimiana, nimefanya na artist anaitwa Dawei, tutatoa video kafanya travel.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo after hiyo tena kuna nyimbo natoa na Darasa pia.
No.
Yeah, kuna wimbo unaitwa Mdekeze tumefanya na Darasa pia. After hiyo kuna nyimbo na AY, kuna yani zinakuja nyimbo nyingi sana this year.
Sasa bwana, unasikia Baraka na nyimbo nyingi sana ambazo anatarajia kuzitoa hapo mbeleni.
Yeah.
Kwa hiyo usikae mbali naye kule YouTube.
Yeah, sure, sure.
Ukienda YouTube kwenye channel yake utaona vitu vyote ambavyo anakuambia. Mimi naamini sana na namwamini kile ambacho anakiongea, hajawahi kuniongopea.
Yeah, sure.
Na kama ukilibishia hilo, basi nenda Instagram ka search page yake utaweza kuona nini ambacho anazungumza kwa wakati huu.
Thanks.
Naam kaka, una plani yoyote kwa kutoa labda wimbo ambao unahusiana na masuala ya siasa?
Yeah, of course na nyimbo ambayo kuna wimbo ambao nimeizungumzia uongozi wa awamu ya tano, ni serikali ya awamu ya tano, vitu ambavyo wamefanya, changamoto zilizopo na still tunapoenda. Kwa kuna nyimbo ambayo itatoka pia nadhani hivi karibuni ambayo ipo pia kwenye mlolongo wangu katika nyimbo ambazo nazitoa ambayo yeah, nimezungumzia serikali ya awamu ya tano.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa kuna pia kuna nyimbo za maisha kama Tutaheshimiana, hiyo ni nyimbo ambayo Inazungumzia lifestyle tu, mambo ambayo watu wanapitia magumu sometimes, kejeli, unakutana na vitu kibao. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi ambazo za tofauti pia na mapenzi, hizo za siasa, za maisha ya kawaida tu ambayo inazungumzia maisha ya.
Na muombee Mungu ndugu yetu aweze kufikia malengo ambayo anayategemea kichwani mwake. Na hii ni Macho TV na YouTube tunapatikana Macho Media. Of course macho yameona, naamini na wewe utakuwa umeona kile ambacho macho yamekiona. Baraka, Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli hapo juzi amevunja bunge la 11, na katika moja ya vitu ambavyo amezungumza Mheshimiwa Rais ni kutengeneza, yani kuwasifia au kusifia artist na mchango wao kwenye masuala mazima ya uchumi, kwenye mapato.
Artist kwenye mapato. Yeah, sure.
Na yeye kwa sababu hiyo amesema kwamba atawaangalia nyinyi kwa jicho la yani kwa jicho la karibu sana.
Yeah.
Unamzungumziaje Mheshimiwa Rais kwa mazingira hayo ambayo amewaonesha nyinyi wasanii?
Kwanza kabisa niweze kusema tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kuendelea kuona na kuthamini na kuendelea kutupa thamani as a artist, inatupa means hata moyo na pia inafanya tasnia yetu inaheshimika na inazidi kukua.
Sure.
Kwa maana hata kama kulikuwa kuna mama mtoto wake ni anataka kuwa mwanamuziki na akawa anadhania, unajua zamani watu walikuwa wanachukulia hivi vitu labda uhuni, usela, no.
Kweli kweli kweli. Sure.
Imekuwa ni ajira tena kama hivyo hadi rais mwenyewe anaongea.
Sawa sawa.
Sanaa imekuwa katika asilimia ya kipato cha taifa, basi sanaa nayo ina asilimia yake kubwa sana, ina mchango mkubwa sana.
Naam. Kweli. Kweli kabisa.
Means inakuwa na thamani ya sanaa inazidi kukua.
Sawa sawa.
So naweza kusema kitu kwanza ambacho tunamshukuru sana kwa kuweza kutuona na inatupa moyo na inatufanya kila siku tuendelee kupambana na make sure tunaifikisha sanaa yetu mbali na kutangaza nchi yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Kweli, sawa sawa.
Kwa hiyo tunaomba sana support ya government, tunaomba sana support ya vyombo husika, kuanzia kwa kulinda hati miliki zetu, kuanzia kulinda haki zetu kama artist, vipato vyetu na kila kitu, kwa sababu unajua mimi ninavyopata pia nachangia kama hivyo kipato taifa.
Kweli. Kweli kweli. Sure. Kweli.
Tunazidi kukuza taifa letu na tunazidi kukuza uchumi wa taifa na kufanya nchi yetu kuwa on map.
Kabisa.
So yeah, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumuombea na tunaendelea kuomba aendelee kutushika mkono na kuipa thamani kazi yetu hii, vijana ambao tumeamua kujiajiri kwenye sanaa.
Sawa sawa. Sure. Kweli.
Yeah, na si tuko na yeye,
Sawa sawa.
tuko tayari kumshika mkono na kuendelea kupush nchi yetu na kumuunga mkono.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kweli kweli.
Yeah.
Bwana, kama hujaelewa ngoja nikutafasirie maneno ya Baraka. Baraka anaposema kwamba tuendelee kumshika mkono rais, ana maana kama ulimpa mitano basi ongeza mitano mingine.
Mitano mingine.
Na ikiwezekana uje mpe mitano.
Yeah, sure.
Ndicho ambacho anachomaanisha Baraka.
Yeah, sure.
Bwana Baraka, una mpango wote wa kufanya collab na msanii kutoka yani out of Tanzania? Yani sio East Africa, I mean nje ya East Africa.
Yeah.
Kwa sababu East Africa saizi hapa naona watu wengi sana wanajaribu kufanya fanya.
Yeah, tuna
Sasa ikiwa out labda anyway nitoe hadi Nigeria, labda nizungumzie America, yani una plan yoyote?
US kwa maana yeah.
Yes. Sasa
Kuna artist anaitwa Casanova US.
sawa sawa.
Yeah, nilikuwa na chat naye, tunazungumza naye. Alafu pia kuna msanii anaitwa Angels.
Sawa sawa.
Yeah, ukafanya nyimbo na Davido na French Montana pia nipo na chat naye tunazungumzia kufanya wimbo.
Yes. Yeah, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo management yangu pia inajaribu kucheck connection hata huko West Africa wapi.
Sure, kweli.
Yeah. Nigeria tuna Patoranking tayari ambao mimi nisha record ni yetu, natakiwa amalizie.
Yes. Bado. Sawa sawa.
Maana hii ni two times sasa napata tunafanya kitu.
Kweli. Sure.
Mwanzo tulishai kufanyaga, then management ya zamani ikawa imekatalia nyimbo.
Kweli.
Kwa hiyo hapa ni mara ya pili tunafanya tena.
Sawa sawa.
So tuna nyimbo pia na Patoranking na watu wengine ambao still bado tunaendelea kuzungumza nao.
Sawa sawa. Sure.
So watu wategemee tu. Kwenye albamu yangu kwanza kutakuwa kuna collaboration hizo za nje ya nchi na za ndani ya nchi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah, kutakuwa kuna Khaligraph, kuna Otile Brown pia.
Sure.
Yeah, yani kuna artist wengi sana ambao watakuwepo kwenye albamu yangu ambao ya.
Sawa sawa. Bwana, kila la kheri kaka yangu Barakah Da Prince, na Mwenyezi Mungu aendelee kukusimamia uweze kusimama kama ulivyosimama pale ulipoanza.
Ulipo pale katikati na hapa uko on top, basi uendelee kuwa on top. Mi dua langu ni kukuombea wewe ndugu yangu uweze kusogea. Ukisogea wewe ndo na sisi tunasogea. Hii ni Macho TV na YouTube Macho Media.
Yeah, nashukuru sana.
Of course tulikuwa na Barakah Da Prince, Macho yameona, na naamini na wewe utakuwa umeona kile ambacho Macho amekiona na Baraka ameona. Sasa mimi nisimchoshe ndugu yangu, nimwache akaendelea na majukumu mengine, kwa sababu sio mtu mdogo kama vile ambavyo wewe unakaa Swahilini unasema mtu mdogo mdogo, ni mtu mkubwa na kwa wakati ambao ana majukumu mengi sana. E bwana Baraka,
Ndio tunaenda.
mimi nikutakie kila la heri katika kazi yako kaka.
Haina noma bro, nashukuru sana.
Haina noma, tuko pamoja mkuu.
Ah.